Kidogo na power hapo.
Yeah.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Asante sana, niwakaribishe mabibi na mabwana kwenye Nikupashe ambayo inapatikana hapa hapa One Day Yes TV. Niite Sela Kapensa au niite Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wanapenda kuniita John. Une wanangu wa China wananiita Zenshen, na nilivyokuambia wabongo wanapenda kuniita Sela Kapensa. Nyuma ya kamera bana yuko Sak TZ. Siku ya leo bana nakuletea kipaji kikubwa hapa nyumbani kwetu ambacho akijapata mpinzani upande wa upigaji mzuri wa gita. Niko naye mzee baba, mzee wa Opa. Oya. Inawezekana kwenye pitapita zako kasikia mlio fulani wa kwenye ngoma fulani ya Mr. Mbosso Khan, mzee anaishi nayo kama ududu, anapiga kama maji ya kunywa hivi. Nikaona sio vibaya ni mlete karibu na skrini yako. Inawezekana unatufuatilia kupitia laptop na inawezekana unatufuatilia kupitia TV ya ukutani, labda simu ya mkononi. Nikusii subscribe, share na comment ili ubaki pamoja na Sak TZ pamoja na Msela Kapensi. Inakuwaje mzee baba?
Ah, fresh.
Uko poa?
Fresh sana.
Mzima kabisa.
Mzima.
Siku hizi hapa nyumbani kwetu wanapenda kukuita mzee wa Opa.
Yes.
Wengine wanasema wanakuita nani vile kwenye ngoma ya Mbosso Khan? Power, Mr. Power.
Mr. Power.
Yeah. Haya bana, vipi shughuli?
Fresh.
Michongo imekaa kama yote.
Afadhali tu.
Okay. Labda siku hizi tukupate studio gani?
Ah, siku hizi kwa Cheche.
Kwa Cheche pale ndo na upiga mwingi sana.
Yes.
Labda pale kwa Cheche unahusika kumpigia sana msanii gani?
Ah, wengi tu.
Okay.
Yeah, sio
tuseme wote ambao wanakwenda kuhusika kwenye recording pale unaishi nao. Yaani yeyote ambaye mtafikiana malipo unapiga kazi kama kawaida.
Kama kawaida.
Ase, wakumbushe wakuite nani?
Naitwa KIDO SOLO.
KIDO SOLO.
Yes.
Labda kwenye platform mitandao ya kijamii huko ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, wakutafuta kwa jina gani?
Kwa jina la KIDO SOLO.
KIDO SOLO tu.
Yes.
Haya bana, labda tofauti na kufanya kazi hapa nyumbani kwetu, hujafikiria kufanya kazi sehemu nyingine tofauti na hapa hapa Nyarugusu?
Ah, sio tu mpaka hapa, hata sehemu nyingine nitafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Labda hujawahi kufanya kazi hata Kigoma, Mwanza, Dar es Salaam?
Amna, sijawahi, ni hapa hapa tu.
Okay. Au ndo tuseme watu wa kule kazi zako hazijawafikia ili waone Kido ni mtu aina gani?
Hazijawafikia, lakini niseme zimewafikia. Maana kwa sasa hivi mambo yanaenda afadhali.
Okay. Labda KIDO SOLO ambaye ni mpiga gita, pia tutake kufahamu una uwezo wa kuimba au ni unahusika kwenye uingizaji au na upigaji wa gita tu?
Ya uwezo wa kuimba ninao kidogo, ila sio sana. Ila gita ndo zaidi Nyumbani.
nyumbani. Labda hapo hapo kwenye uimbaji, labda unapenda kuishi kwenye sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. I say, we, yani wewe ni mdudu sana. Haya bana, labda kwenye upigaji wako gita sasa unabagua waimbaji. Nikisema kubagua waimbaji yani inamaanisha kuna ile bongo flavor huku kuna gospel. Unaishi upande gani zaidi wewe?
Asibagui. Nipo kote, sibagui kabisa.
Yes. Kwa mtu wa kazi.
Mtu wa kazi.
Huwezi kuacha kazi na una kazi.
Yes.
Lazima ufanye kazi.
Kazi.
Haya bana, naomba warushe kidogo na power hapo.
Yeah.
Umetisha sana, umetisha. Haya bana, labda hadi ifikie wewe kupita kwenye hizo njia za power, labda ilikukosti muda gani kufanyia zoezi hadi kuielewa na kuichapa kama kawaida?
Kwa sababu najua nimeanza gita muda mrefu sana.
Okay.
So kuna uzoefu ambao upo ndani yake. Kwa hiyo nilisikia mara hii mara moja tu nikawa nimepita.
Mara moja tu. Na ukaamua kuishi humo.
Kuna uzoefu. Nikaishi nayo kifupi.
Haya bana, labda tofauti na wasanii wa hapa Bongo, tutaki kufahamu labda unaweza ukapiga gita ambayo ilipigwa kwenye mziki wa msanii gani wa huko nyumbani kwetu ambako ni DRC Congo. Wapo wengi sana.
Yes, ni wengi lakini huwa sifuatilii sana kule maana najua kule ndo nyumbani na vitu vingine viko rahisi sana kule, lakini hapa kwanza.
Aya, labda tujaribu ngoma fulani ya Fally Ipupa ambayo kulipigwa gita, ni ngoma yake ambayo iliitwa Ecole. Kulipiga misili fulani tererere terere. Ah, hiyo nadhani umeipata.
Nimeipata.
Tunaomba warushi watu wa Kongo, Wakongomani waelewe ya kwamba Solo Guitar ni mtu ambaye anapiga aina yoyote. Inawezekana watu wa Kongo wakahitaji kufanya kazi na Mr. Solo Guitar wakakufuata. Labda kwanza watajie mawasiliano yako, labda mtu akahitaji kufuata inbox ili mfanye kazi.
Ya, kwa namba yangu 07 88 44 15 mwisho wa 56.
Sio umetisha sana.
Yes.
Haya bana, naomba uturushe tupeleke DRC, tupeleke Kinshasa, watu wa Kongo. Unajua majina ya nchi kama vile yanaendana, kuna Bongo afu kuna Kongo. Inawezekana hapa kuna undugu fulani. Basi naomba tuunganishe kupitia hiyo mento hapo.
Yes.
Sio umetisha sana rahisi hadi watazamaji watafurahi vya kutosha. Labda utaki kufahamu upande wa pili Mr. Solo Guitar, labda ni baba wa watoto wangapi?
Hamna. Sija bado.
Kwa hujawahi kuoa kabisa?
Bado sijaoa.
Hujafikiria?
Sijafikiria.
Labda kwenye maisha ya mahusiano penda penda zile, una hata mchumba?
Sina.
Ah, mzee baba, hiyo pesa ambayo unatafuta unaipeleka wapi? Unakula na nani?
Mwenyewe tunajua tena kuna nyumbani kuna shughuli, inawezekana nyumbani niko mwanamume mimi peke yake labda.
Familia ndio ile inakutegemea.
Yes.
Haya bana, labda tutaki kufahamu upande wa pili Mr. Solo Guitar. Ni mtu akikuita studio akitoa kiasi gani cha pesa ambacho kitakuwa ni chini uwezi kufanya kazi?
Rudia tena nikuelewe.
Inawezekana msanii akawa studio akahitaji upige gita kwenye beat yake. Ulipoenda kule studio akakwambia bei yake, lakini bei yake ikawa ni pesa ndogo sana ambayo huwezi kufanyia kazi. Labda hiyo pesa ndio tunataka tufanye. Mimi ikiwa ni pesa kama kiwango fulani siwezi kufanya kazi.
Ikiwa ni pesa ya 10,000 siwezi kufanya kazi.
Okay. Kwa ni kama inakushusha viwango sana.
Yes.
Okay, hapo hapo Mr. Solo Guitar, labda waga wanakualika mara kwa mara kwenye makanisa kwenda kuwapigia gita ama vipi?
Yes, huwa wananialika kabisa, wananialika nafika.
Yeah. Na labda utaki kukumbusha na tutaki kupata kumbukumbu, aliyekufundisha wewe kupiga gita hadi ukawa mpiga gita maarufu na mzuri hapa nyumbani kwetu mkoani Kigoma, sasa hivi unashikilia nafasi ya kwanza. Tutaki kufahamu mwalimu wako ni yupi huyo au ni nani?
Ya, mwalimu wangu niseme kwamba mtu anapojifunza muziki afundishwe na mtu mmoja, lakini kuna yule ambaye alilitoa kwa mwanzo kunifikisha hadi kwenye hatua hii.
Yes. Okay.
Anaitwa Zoe, Big Zoe, lakini alinifikisha kwenye kiwango cha solo zaidi sasa. Anaitwa Shedi.
Shedi. Haya, labda tuanze na Zoe. Zoe anapatikana wapi?
Anapatikana SD hapo.
Okay. Hapa hapa Tanzania.
Tanzania.
Okay. Labda tukienda kwa nani huyo wa pili?
Hapa Tanzania lakini yupo Da.
Yupo Da. Anachapa mziki au anahamisha zingine huko?
Miche za muziki kabisa. Miche za muziki.
Kwa tuseme mziki ni kitu ambacho kiko kwenye damu yako wewe kama wewe.
Niseme tu yes, ni kama vile hivyo.
Okay. Na labda ungehitaji watazamaji ambao wanakutazama kupitia media yako pendwa ambayo ni One Day Yes TV, wakufanyie kitu gani ili kuendeleza kazi yako hii, kipaji chako ambacho inakuwa ni tegemezi kwa, yani inakuwa ni tegemezi kubwa, yani inakuwa ni kama pia duka lako ili kuendesha nani shughuli za nyumbani, ili mradi mkono upate kwenda kinywani. Wajaribu kufanya kitu gani kwa sababu ya kukuunga mkono?
Ni kusema kwamba kwa watazamaji, Niseme kwamba mimi ni mtu wa chini sana, pia ni kwamba bado ndo ninaanza mziki. Pia si kwamba eti ninajua sana, lakini bila mkono wenu siwezi kufika mbali wala siwezi kufika juu zaidi. Kwa nyinyi ndio msaada wangu. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba wanisapoti na wanisaidie kimziki, wanishike mkono ili mambo yaende vizuri zaidi.
Okay, na pia vile vile mimi kuna story ambayo niliwahi kusikia kwamba Mr. Solo unapenda kupiga gita sana, lakini una gita, unatumia gita za kuazima. Labda hujatumia fursa hii kujaribu kuomba watazamaji labda ambao wataguswa na wenye moyo wa kutoa wajaribu kuangalia namna gani ya kukuchangishia ili kupata gita.
Niseme kwamba ndio umesema kweli kabisa, sina chombo kama na hichi, bado nazima, lakini kama nilivyosema, wanishike mkono ili mambo yaende sawa. Ina maana nikisema kwamba wanishike mkono, ina maana sijakuwa na kifaa kimoja na wala sijafika mbali zaidi. Mimi ni mtu wenu. Unisogeze mbele ili niweze kufanikiwa zaidi. Unajua bila mkono wenu au bila mkono wao hauwezi kunisaidia au siwezi kufika mbali zaidi.
Na labda kwa kumalizia, tungetaka umalizie na Mr. Opa. Afu sitaki upige ndogo, jaribu kuvuta kidogo ili watazamaji kule waelewe Mr. Solo Guitar ana kitu gani, anatuletea ujumbe gani, je, ana kipaji gani, anaweza au hawezi? Vuta kidogo mzee ili watu waelewe. Aise, umetisha sana, umetisha sana. Haya bana, asante sana kwa muda wako kujaribu kufuatilia media janja ambayo ni One Day Yes TV, ambayo tunakuletea updates hapa nyumbani kwetu, matukio mbalimbali pamoja na vipaji mbalimbali kama hivi akina Mr. Solo, watu ambao wamebarikiwa, wamejaliwa kuwa na vipaji vikubwa sana, na bila mkono wako ni vigumu Mr. Solo kufika mahali fulani. Kama ulivyosikia, ni mtu ambaye amekuwa ni wa kuazimazima gita kwa sababu ya kujaribu kupeleka kipaji chake mbele, kukifikisha mbele zako hadi gita inawezekana ili kuipata hii siku ya leo amelipia 5,000. Why tusifanye kitu ili Mr. Solo kupata gita yake, aitumie hiyo yake official, na hapa kwenye jina iandikwe Solo Gita. Fanya hivyo bana, kwa sababu ya kurahisisha kazi za kijana mwenzetu. Unajua tumezaliwa tofauti, kuna akina Mbavu Moya hapa, mimi Msela Kapensi hapa, bila mic mimi sini. Ukiingia kwa Mr. Solo bila gita nyumbani wapati chochote. Kwa hiyo hapa ndo kama duka lake. Ukimwezesha kupata gita ni kama unampatia mtaji wa kufungua duka. Asante sana. Nyuma kamera yuko shooter wa hapa hapa nyumbani kwetu, ambapo ni One Day Yes TV, ambapo unabahatika kupata zile update za kila siku. Ni kusi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umetisha sana. Tukutane kwa matukio mengine. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.